Mradi wa ujenzi wa nyumba za serikali ni mojawapo ya mipango ambayo Rais William Ruto ameshikilia kwa karibu. Kwa maneno yake, mradi huo hautatui pekee matatizo ya uhaba wa nyumba mijini bali pia unatoa nafasi za ajira kwa vijana. Miaka 3 baadaye, mradi huo umetimiza ndoto ya rais. Na je, ni kweli kwamba Wakenya wanapata ajira na sekta za ujenzi kuimarika? Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatathmini.
Habari mkubwa. Unaitwa nani?
Ulipigiwa upatu kama mpango bora kwa taifa.
Umekuwa hapa tangu lini?
Rais William Ruto akizuru maeneo tofauti nchini kuzindua miradi ya ujenzi wa nyumba za serikali. Kwake haikuwa tu ahadi bali ndoto ya kuhakikisha kuna nyumba za kutosha na ajira kwa vijana. Mpango huo ukizua mjadala haswa kutokana na hatua ya serikali kuwakata wafanyikazi ushuru wa kujenga nyumba hizi. Miaka 3 baadaye, je, ametimiza malengo yake? Tukaelekea mjini Kisumu, anga imebadilika, ghorofa zimetapakaa kote. Mradi wa ujenzi wa zaidi ya nyumba 2300 unaendelea hapa katika mtaa wa Lumumba, huku zaidi ya wafanyikazi 500 wakipata ajira.
Kama si affordable housing, in reality tulikuwa tunahangaika huko nje. Hatukuwa na mali ya kuenda. Tulikuwa tuna hustle, unaenda hapa upati kazi, unakuja hapa upati kazi. But the moment affordable housing ilikuja, ilipata kama vijana wengi wamekuja hapa.
Before like nikuje kwa site, kuna vitu zingine sikuwa najua kama kusoma futi. Imagine hadi sikuwa najua kusoma futi, sikuwa najua kutumia plumb bob kabiro, sikuwa najua kusoma plan. Juu unajua shule mwalimu anakuja anawapea notes, mnaandika, mnaenda.
Si wafanyikazi pekee waliokuwa katika pilikapilika za kazi. Kina mama hawa wanahakikisha wajenzi wanapata chakula.
Imenisaidia kwa kulipa rent, inanisaidia kulipa fees ya mtoto wangu mdogo. Kuanzia hii kazi ianze, imebadilisha watoto kuwa hawaingii kwa kuiba, wengi hawalewi, maneno ya bangi pia ni kama pia imepungua.
Ni hali sawia katika kaunti ya Uasin Gishu, mradi wa ujenzi wa nyumba wa Kapsuswa ambao asilimia 82 umekamilika, umebadili sio tu mandhari hapa bali pia maisha ya wanafunzi wa vyuo waliopata ajira.
I've been here for one year. This site have helped me raising my school fee when I was in campus, and it has also helped me getting some of the basic needs that I need in life, such as clothing, food and other stuffs.
Nyumba 3,000 zikiwa zimekamilika na zingine zaidi ya 150,000 zikiendelea kujengwa. Serikali inasema watu 330,000 wamefaidika kwa kupata ajira, huku wakilenga idadi hiyo kufikia milioni 1. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na tukiachana na hayo ni kwamba serikali imesema iko mbioni.